Such a time with so many things going on in the world. I think it's like a big statement that.
Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Oi bana, 2016 Julai 23 ni mwezi Diamond Platnumz aliweka rekodi ya mara ya kwanza kabisa kupita kwenye tamasha kubwa la One Africa Music Fest. Bana, ndani ya tamasha hilo mara ya kwanza Diamond Platnumz baada ya kuonyesha uwezo wa hali ya juu kufanya performance yake kubwa, baada ya Diamond Platnumz kufanya performance yake kubwa kwenye tamasha hilo la One Africa Music Fest 2016, of course, na bado ameendelea kufanya vizuri na kuweka rekodi hiyo kuendelea kuchaguliwa kwenye tamasha la One Africa Music Fest. Of course tumepata kuona toka hiyo 2016, 2017 alifanya performance yake nyingine kupitia tamasha hilo la One Africa Music Fest lililofanyika Dubai Novemba 16, 2017. Of course bila shaka tamasha hilo ndani yake lilikuwa linaendelea sana hivi karibuni, na tumepata kuona juzi kati limefanyika tena London pale Juni 3, 2018 Mnyamwezi Diamond Platnumz of course pia alikuwepo na Vanessa Mdee kutuwakilisha Tanzania, kuwakilisha Kiswahili to the world, au sio bana? Ai bana, kwa full details za maana na exclusive zingine zingine kale ambazo wewe mjanja town tukii kuzikosa, so make sure na subscribe this channel kwa more exclusive na full details za maana bana. So ngoja nikacheki hii rekodi, bado Diamond anaendelea kuishikilia kwa mara nyingine tena, amechaguliwa tena bwana. Umeona hii ni baada ya mzunguko wa ili tamasha la One Africa Music Fest 2016 kuanza pale Marekani na 2017 kuja Dubai, 2018 kufanyika London. Ili tamasha linarejea tena kwa mara nyingine Marekani tena, na of course Diamond Platnumz bila kukosa amechaguliwa kwenye tamasha hilo, anatuwakilisha vyema East Africa na Tanzania kwa ujumla. Humo ndani amechaguliwa pia na Vanessa Mdee kutoka Tanzania. Hii ni good news, ni kwamba Diamond Platnumz ni msanii pekee ambaye kutoka East Africa ambaye anafanya poa sana kwenye tamasha hilo. Toka tamasha hilo lilianzishwa 2016, Diamond Platnumz kupewa nafasi hiyo ya kwanza baada ya kuonesha uwezo wake wa hali ya juu na kuendelea tena kupewa nafasi hizo kila kukicha, kila kunapoendelea kutokea nafasi za performance maartist kutoka Afrika wale wakubwa ambao sasa hivi wana hit sana, wako kwenye hit na wapo kwenye market kubwa, ndio ambao wao wanachaguliwa kufanya performance kwenye hilo tamasha la One Africa Music Fest. 2016 tulipata kuona Diamond Platnumz ni mara ya kwanza kukutana na Mnyamwezi Swizz Beatz kutoka Marekani, of course. Na so this time ni mara nyingine tena linafanyika tamasha hili mwezi wa Agasti 11, 2018 linafanyika tena Marekani tena kwa mara nyingine, Diamond amechaguliwa. Oi, hii ni good news kutoka kwa mwanetu Diamond Platnumz, anatuwakilisha vyema sana Tanzania. So make sure naacha comment yako below kwenye cheki GQTV online kwa more information na full details za maana. Of course mimi ni mtu wa mwanzo kuhost hizi habari za One Africa Music Fest. Kama utakuwa mtu mzuri wa kufuatilia this channel GQTV online, utagundua mimi ni mtu wa kwanza kuhost hizi habari za One Africa Music Fest. Bana, respect sana kwa mwanetu Diamond Platnumz, heshima kwake na anaendelea kufanya vitu vizuri, anatuwakilisha vizuri Tanzania. Of course Kiswahili to the world. So next time nikutane kwenye habari zingine zingine kala ambazo tuna make headline. Msemaji wako ni GQ Vlog. So next time mimi na sign out, tukutane tena baadaye.
Ready to